Hicho nini? Wanasema mvua. Nauliza, mbona jua linawaka? Wanasema ndio mvua za Kongo zilivyo, zinanyesha huku jua linawaka. Maka akaniambia huko vimeanza, nitafunga mwanzo. Tukamaliza, tumeingia msikitini, tumetawadha, mimi nimekaa hapa, imamu ananiambia, shehe, leo zamu yako. Nikamwambia nini? Kusalisha. Akamwambia sijui. Akasema Mtume amesema akija mgeni basi ndio hivyo. Nikasema sawa, hadithi ya Mtume. Si nimesimama kidume, istaqimu wa atadilu stawu stawu, tuswali kama tunaaga, stawu. Kidume nikaelekea Allahu Akbar. Kumbe huko ishamalizana, ndio zamu anakuja huko. Mimi habari sina, nanuia hapo nawasilisha Uislamu. Allahu Akbar, nikaipiga surati al-Fatiha vizuri. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Kumbe kuna jamaa huko kaisikia inatoka kwenye spika, kapigwa kwenye guruneti kwenye kibla, tena kule mbele likatua lile chini ti. Sasa najiuliza, huu msikiti ndivyo ulivyojengwa au vipi? Mbona nashindwa kuelewa? Nikajua labda ndio msikiti ulivyojengwa, ngoja niendelee. Nikapiga sabiha isma kama aliyoipiga shekhe hapa, sabih isma rabbikal ala alladhi khalaqa fasawwa. Huku nyuma wametulia wenyewe, wanajua kinachoendelea nini, mimi sijui. Wewe pepo ina kazi nyie. Nikamaliza ile Allahu Akbar. Basi ile Allahu Akbar ilipigwa, ilianguka zege chini chini, akili mimi ikavurugika. Sasa najiuliza hapa tunafanyeje? Niko hapa Allahu Akbar, na wao wamenifuata Allahu Akbar. Nafikiria kama dakika 10 na wananisikiliza tu, nasikia nyuma subhanallah. Sasa nawaambia nyie, mmesema subhanallah, hamjasikia au vipi? Maana mimi nashindwa kukueleweni. Akili hainipi, akili hainipi, haki ya Mungu wewe. Nikajua hapa inna lillahi. Sasa nikasema ngoja nirudi kwanza, sami Allah. Sasa najifikiria nikirudi sami Allahu liman hamid, isiwe mpigaji yuko mbele. Sasa nikabaki na ganda tu hapa nisubiri, naangalia channel za hapa. Basi nataka nikwambie hivi, nilitoka salamu hapa hapa, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum. Alafu imeingia uchochoroni, imetokea mlango wa nyuma, safari.